Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kutengeneza kuku pamoja na viazi vya kuchemsha. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, pamoja na kushare na marafiki zako, pamoja na kulike. Vile vile Instagram natumia Asha Yummy, usiache kunifollow Instagram na kubonyeza kengele inayokuja mbele yako hapo. Matayarisho yetu, nina kuku ambaye nimemsafisha, nimemtoa mangozi kama unavyomuona hapo, nimemkatakata kama hivyo unavyoona, nimemchanja chanja. Kwa hiyo tutaanza kumtia vitu vyetu ili tuweze kumroweka. Nitaanza kutia mafuta vijiko viwili vikubwa vya chakula. Halafu nitachukua spice zangu ambazo nitatia katika kuku leo. Na binzari ya manjano kama unavyoiona, nina tanduri masala, nina karipoda, nina pilipili manga, na pilipili ya mapande, nina kidonge cha supu, na nina binzari nzima pamoja na chumvi. Ndio vitu nilivyotumia pamoja na yoghurt. Ndio tutakavotia katika kurowekea kuku wetu huyu. Lakini vile vile nilitia na limau kipande, nikaweka na kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja kimoja. Lakini video ilizima simu yangu wakati na rekodi, ilikwisha chaji. Samahanini wapenzi. Kwa hiyo utachukua spice zote hizo utatia humo, halafu utaweka kile kidonge cha supu utakitia. Mimi nimetumia nusu tu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaweka chumvi, na mimi kama ninavyosema chumvi huwa nashindwa kukisia kwa sababu kila mmoja na mapenzi yake, isipokuwa mi chumvi naweka kidogo sana. Vile vile nimetumia na hiyo yoghurt vijiko vitatu. Halafu tutaanza kumchanganya kuku wetu. Kwa kweli mapishi haya ya kuku, jinsi nilivyomtengeneza, kama mpenzi utaifuata video yangu jinsi nilivyomchoma kuku huyu, ni mtamu sana mashallah, na utampenda. Kwa hiyo utachanganya vizuri, akisha kuchanganyika kama hivyo, utachukua pani yako, utaanza kumpanga ili uweze kwenda kumweka apumzike kama masaa mawili ama matatu, vyovyote unavyopenda. Akiwa muda mrefu ndo anazidi kukolea viungo zaidi. Ila mimi leo nimetumia masaa mawili kwenye kumchoma kuku wangu huyu. Kwa hiyo hapo nitamtia kila kitu kama unavyoona hapo. Halafu nitamtia foili, nitaenda kumweka apumzike. Baada ya masaa mawili ndiyo nikamchoma kuku wangu huyu. Kwa hiyo hapo nitaweka, halafu nilimchoma katika grili, sikumchoma katika oven. Kwa hiyo utaona atakavyokuwa. Hapo tayari nimeshamtia foili, nimemweka kapumzika. Baada ya masaa mawili nilimtia kwenye grili nikamchoma, na hapo ameshaiva juu, ameanza kuiva, nitamgeuza. Kwa hiyo huyu nilikuwa namgeuza geuza kidogo kidogo jikoni mpaka akampata rangi ambayo mwenyewe nataka, akaiva vizuri. Kwa hiyo hapo wakati nimemgeuza ilikuwa na amejitoa supu nyingi, mimi nilipunguza kidogo nusu, nikaja nikachanganya katika viazi vyangu, taonyesha vile vile, halafu nusu nikaibakisha kwa ajili ya kumalizia kuchomea. Kwa hiyo hapo nilimenya viazi nikavisafisha, nimeweka mafuta kama vijiko viwili vikubwa, na hiyo ni binzari nzima kijiko kikubwa kimoja, na vile vile nitaweka na karipoda, naipenda sana mimi katika mapishi yangu, ni nzuri sana wapenzi karipoda. Kwa hiyo siwezi kuikosa. Halafu na nimetia na chumvi kidogo kama kijiko kidogo cha chai. Halafu nitaweka na maji kikombe kimoja. Nitachanganya, nitafunika. Halafu nitawasha jiko hapo, nitaanza kupika. Viazi vyangu vitachemkia hapo mpaka vitaiva. Lakini kama nilivyosema, nilikuja na nilitia na kidogo na ule urojo urojo wa supu ya nani hii ya kuku ambaye ninamchoma. Wakati hapo nimeweka viazi vyangu na vichemsha, nilikuwa nakwenda kumtizama na kuku wangu jinsi anavyoiva.
Kwa hiyo kama nilivyosema, kama unavyoona hapo, nilipunguza kidogo, ndo hiyo nimetia humo. Yani ni vitamu sana tena sana kama utapika mapishi haya. Ni very simple, mara moja tu, wala hayana kazi. Alafu ni vitu ambavyo vitamu sana viazi. Kwa wale wanaofanya diet au watu ambao yani unabadilisha vyakula, una haja sijui ukaange viazi ufanye hivi, lakini ukipika kwa staili kama hii pia ni vizuri. Hapo vimeshaiva, nimeacha na maji kidogo, nimeshazima jiko, nitaviacha vikae pembeni vipoe. Kwa hiyo vitakapopoa, lile rojo ambalo limebakia litakuwa zito, kwa hiyo vitakuwa vimeshikana. Kama ninavyoonyesha hapo, kimeshaiva kiazi na kinatoa harufu nzuri. Kwa hiyo hapo na mimi kuku wangu alikuwa kashaiva, ndo nimekuja nimemtia katika sahani kama unavyomuona hapo. Mashallah, nachukua na ile supu supu iliyobakia na mpakaza juu. Ni chakula kitamu sana na utakipenda mara kwa mara kukifanya. Hebu jaribu mpenzi kufanya, halafu utanambia. Baada ya kuweka kuku wangu tayari na viazi vyangu nitapakua hapo kama utakavyoona. Kama nilivyokuambia ile rojo lilikuwa zito, kwa hiyo nitaweka na viazi vyangu. Na nilitengeneza, nilichemsha kidogo kabisa, nilistimu na vegetable pia nitaweka. Kwa hiyo mimi leo nilikula na kuku na viazi pamoja na vegetable. Kama unavyoona, mapishi haya ni mazuri na very simple. Kama unavyoona viazi na vegetable pamoja na kuku wetu, kama unavyomuona hapo, ndo nitakula leo mimi mapishi haya ndiyo niliyofanya mimi na wewe ufanye. Asanteni sana na nawapenda sana. Msiache kunisapoti na kuangalia video zangu zinazokuja kila mara. Nyinyi ndiyo mnaonisapoti mimi mpaka kufika hapo ninapofika. Nawapenda sana na karibuni sana na asanteni sana.